Sawa, sasa mnaweza keti. Haya. Baba, tunakushukuru, tunasema asante kwa sababu umetimiza. Asante Bwana kwa sababu umefanya, imekuwa na imetendeka. Asante Yesu, tunakushukuru, tunakushukuru, tunakushukuru. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Haya, tunasema may the grace Amen. I have
Without end in Jesus' name, amen.
I have
I have the grace of signs and wonders without end in Jesus' name, amen.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Sasa tunataka tuanze ibada ya anniversary sasa. Hallelujah. Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Bwana Mungu wetu, tunasema Mungu mwenye rehema, wewe ndio umetufikisha hapa Bwana. Tumekuja kusema asante kwa ajili ya huu wakati. Baba, tunapoanza ibada ya kusherekea, wacha celebrations ikaweze kuwa katika maisha yetu. Bwana, hatutakuwa na huzuni wala kuhuzunika, bali tutakuwa na celebration kila wakati. Hapa na kuomba kuanzia saa hii, wacha Bwana ukatubariki na yote aliyokuwa na huzuni, na yote aliyokuwa na jambo linasumbua, wacha Bwana likaondoka, na uweke furaha ndani yetu, na uweke furaha ndani yetu, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Tusifu kidogo.
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. We want to praise Jesus. So tell your neighbor, give me some space a little bit. I want to praise my Jesus. Hallelujah. Amen. Oh, ainuliwe Mungu wetu leo. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Oh, ainuliwe Mungu wetu leo. Ainuliwe Bwana wa mabwana.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Oh, Bwana katika miungu yote, ni nani aliye kama wewe? Sema
Utukufu katika utakatifu, mwenye kuogopa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari ikafunikiza adui, wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu. Uinuliwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe Yesu, wewe.
Shangwe na vigelegele, shangilia Yesu, shangilia. Imba, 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 imba. Cheza, cheza, cheza. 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 Kile kile. Kile kile. Kile kile. Kile kile. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Oh, iya, iya. Iya, iya. Yesu wa baraka. Yesu wa baraka. Iya, iya. Oh, iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Yesu anaweza. Yesu.
Tunakurudishia utukufu Bwana, tunakurudishia utukufu Asante Bwana, asante Mtakatifu.
Haya, mshukuru Bwana kwa ajili ya 15 years. Mwambie asante Bwana kwa ajili ya kutufikisha hapo tumefika. Tumefika kwa uwezo wako, wewe ndio umetushikilia, ni wewe umekuwa pamoja nasi. Tunasema asante Roho Mtakatifu, asante kwa kuwa umesema utakuwa msaidizi wetu. Tumekuona, thank you Jesus, tumekuona kwa njia zote. Tumeona kukiwa na mashida umetusaidia, kukiwa na kilio umetupanguza machozi, tukiinukiwa na adui unapigania vita. Tunashukuru Bwana kwa ajili ya vita vyote umetupigania. Tunakushukuru, tunakushukuru. Asante Roho, asante Roho, asante Yesu, asante Yesu, asante Roho kwa kuwa umetupenda. Tunakaribisha Pastor Eric. Kile tunasema tunawakaribisha nyinyi nyote katika celebration ya siku ya leo. Haleluya. Tunajua ya kwamba Mungu ametutendea makubwa, na wewe na kuombea grace hiyo iwe juu yako. Mungu akuinue siku zote, na Mungu aendelee kukusaidia siku kwa siku. Amesema yeye hutubebea mzigo siku kwa siku. Haleluya. Na aendelee kuwa pamoja na sisi na kuwe pamoja na nyinyi kila siku na kila siku. Tunashukuru kwa sababu Bwana ataendelea kutulinda. Tunapo celebrate hii 15 years, tulisema ya kwamba si ati kusema hakuna milima, milima iko, lakini Mungu hutuwezesha. Mahali kumekuwa na mabonde anatengeneza njia. Mahali kulikuwa na mashimo anafunika. Mahali adui alikuwa amesimama tusiendelee, anamuondoa. Kwa hivyo amekuwa na sisi akitushika mkono, akituelekeza hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Alisema ya kwamba ile neno liko katika kitabu ya First Peter chapter 5 verse 7 imesema atunyenyekee chini ya mkono wake, naye ataendelea kutukwesha kwa wakati ule unafaa. Haleluya! Kwa hivyo tunapoendelea kukua, tunapoendelea kuwa wazima kiroho, tuendelee kunyenyekea zaidi. Nataka tusome neno moja tu ambalo Daudi alinena katika Zaburi, katika Psalm 68 verse 19.
Psalms ama Zaburi chapter 68 verse 19. Na ahimidiwe Bwana, siku kwa siku hutuchukulia mzigo wetu. Mungu ndiye wokovu wetu. Verse 20. Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana.
Haleluya. Ahimidiwe Mungu wetu siku kwa siku. Kwa hivyo tuko tumtukuze Mungu siku kwa siku. Haleluya. Kwa maana atatubebea mzigo wetu. Ambia jirani, mzigo niliobeba nimemwachilia. Yeye anibebee, mimi siwezi. Amesema siku kwa siku utubebea mizigo yetu. Kila asubuhi tunapoamka, kazi ya unduma ni nzito. Nasikia sasa tuko na 15 years, hatujakomaa, tuko majensi na hapo, tuko maarufa na hapo, tuko na utoto, tunainama, tunaanguka. Anasema wanafanya nini wale? Ni utoto gani wanafanya? Usiseme ni utoto, ni bado hatujakomaa. Haleluya. Bado tunang'ang'ana. Tulikuwa hapa mwezi wa ngapi? 2024. Ili jina Gen Z lilizaliwa. Kabla jina Gen Z lizaliwa tulikuwa hapa wapi? Ilikuwa ni May 2025, 2024.
Ilikuwa Mei tarehe 26. Mnakumbuka? Tulikuwa Mei tarehe 26 tukiwa na Kingship Anointing. Si ndio? Na ndio nilivaa hii nguo. Nguo ile ikavaa watu, ikazaa watu wanaitwa. Ngojea mwezi inakuja utasikia wale watasaliwa. Ndio utajua kuna kitu inafanya. Amen. Haya, karibu.
Hallelujah. Praise be to Jesus. Are you blessed? Are you blessed? We thank God and glorify His name because He is faithful to His word. Hallelujah. Before I welcome our visitors, I'd like to challenge you with the word of God. In the book of Ephesians, of Philippians, chapter number 1 and verse number 5.
Kwa sababu ya ushirika wenu katika kuieneza Injili tangu siku ile ya kwanza hata leo hivi, nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye alianza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu.
Hallelujah. Praise the name of the living God. That through your fellowship, as you preach Christ, God who began a good thing in your life, He will accomplish it. He will complete it. He will not leave it halfway done, but He will do it to the end, for He is God. Praise the name of the living God. So, Bishop, where you started, where you began, I know it has not been that easier. It has been a challenge, ups and downs, in tribulations, in sufferings, in all difficulties. God will accomplish what He began. That good thing that He began, He called you to serve Him. Just keep on serving that kingdom. May I challenge you as believers that you may grow in that kingdom. Be mature in the spirit. As you read the word of God, spread the gospel of God. Praise the name of the living God. And God will see you through. God will break through you. He will see you wherever you go. That presence will be with you. Praise the name of the living God. Praise be to Jesus. As you become obedient to the word of God, all things will happen to you. For the word of God is power, is anointing, is sharper than any two-edged sword. Whenever you speak that word to become life in your life, you will see God's glory upon your life. Praise be to Jesus. Hallelujah. Now, because of time, allow me to welcome those who have joined us, those who were not with us from the first service, second service. Now, may you rise up on your feet and feel welcomed before the presence of the Lord in Jesus' mighty name. Those who have joined us, may you clap for them as they rise up. Hallelujah. I'd like to request all pastors to remain seated. All bishops, pastors to remain seated. Now, may you help me with that mic. Let them say their name, where they come from.
Praise God again. Naitwa Dennis Kibiru. This is my wife. Lakini nitaacha aji introduce.
Praise God. Now, my name is Caroline Muthoni, and we came here on behalf of Davina Church.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Hope Omondi. Nashiriki kanisa ya Davina hapo. Nimekuja na wazazi wangu, mchungaji yuko hapo.
Ndio wamenialika mahali hapa. Ninawapenda sana na mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Irene Kaduve, nimeokoka, nampenda Yesu. Hata mimi nimetoka katika kanisa la Dafina na tumefurahia hata kushiriki pamoja. Mbarikiwe.
Praise God. Praise God again. Kwa majina naitwa Rebecca, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimekuja kushiriki na nyinyi. Mbarikiwe.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Lilian kutoka Dhabina. Nimeokoka.
Yeah, praise the Lord. Yeah, kwa majina naitwa Boniface Mwaka. Pia ni mshiriki wa Dhabina. Nimekuja kuwa nanyi wakati huu. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the King of Kings. Naitwa Daktari Magdalene Mwele. Nimeokoka na mpenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu, na mimi wa madhabahu ya Dhabina tumekuja kushiriki nanyi leo.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naitwa James na nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nimetoka katika Family Glory Church. Tungekuja na watu wengi, lakini leo kuna mkutano mwingine imekuwa mahali, so wengine ikabidi wamekimbia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tutakuja na timu yote. Bwana Yesu asifiwe. Kasema lazima leo nifike hapa ni celebrate miaka 15. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hakika hii imegharimika mkono wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kitu ikanifanya nikuja hapa ni kwamba mi since I knew that time alikuwa pastor Dennis. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo safari tumetembea na yeye na hadi kufika leo hata akakuwa ordained to be a bishop. Bwana Yesu asifiwe. Hii safari imegharimika mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. May God bless you.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Winnie Munyao from Dhabina Church and I'm happy to be here to celebrate the 15 years because this far the Lord has brought you.
God is good and all the time. My name is Jane Batia. I'm a pastor at Dhabina Church.
As I bring to us the one who is going to bless us, may I take this, may you allow me to read you a scripture as we wind up. In the book of Psalms 24, 27, sorry, verse 4 through 6. One thing I have desired of the Lord, that will seek, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life, to behold the beauty of the Lord and to inquire in his temple. Verse number 5. For in the time of trouble, he shall hide me in his pavilion, in the sacred place of his tabernacle. He shall hide me. He shall set me high above the rock. Verse number 6. And now my head shall be lifted above my enemies all around me. Therefore, I will offer sacrifices of joy in his tabernacle. I will sing. Yes, I will sing praises to the Lord. Praise the name of the living God. May the Lord God bless his word. With the humbleness in the spirit, I'd like you to be upstanding as I bring the servant of God who is going to finish with us in this 15th anniversary to bless us and to usher in more greater things as we are going to expand in the ministry, as God is going to open more doors, more ways to expand his territory. To expand his territory, it is you and me to preach the gospel. Speak only the word. Be in that word. Do the word. Be in that will and do that will for God's glory in Jesus' name. Be upstanding.
Maajabu.
Siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu na siwezi kueleza. Ametenda maajabu.
To this far he has done great. It has taken his hand. It has taken his grace and his favor. May you help me with a clap of hand as you shout with a big amen as I bring Pastor Catherine to come and bless the people of God. Bless this ministry. Speak the word of healing in Jesus' mighty name. Thank you so much. Clap for yourselves. Hallelujah. I'm sorry and I repent before you and before all the eyes of the Lord that I have forgotten to introduce the servant of God in the midst. When I said all pastors to remain seated, he obeyed. May God bless you, man of God, for that obedience. Just say hi the people of God.
Hai. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Bwana kwa sababu ya siku ya leo, amekuwa Mungu mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu kuongea ukweli, mahali tumefika, it has taken the hand of God to carry our burdens, because it is not easy to go far in life with the burdens. You need someone who can carry your burden so you're able to reach where you're supposed to be. Thank you very much. God bless you all.
Thank you so much. Mom, can you wave to the people?
Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe tena. Tunafurahia siku ya leo mahali Bwana ametufikisha. Hakika ni mkono wake na tunasema ainuliwe.
Amen. God bless you.
Haleluya. Haleluya. Mkue hata mkikuwa mjakula, muko na chakula ya kiroho. Na chakula ya kiroho ndio ina shida nini? Ya ulimwengu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Glory to God. Kwa majina mnasikia ninaitwa Catherine Wanjiku Kimani na ninapenda Bwana Yesu sana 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 sana. Mkiona ninasimama hapa, ninasimama nikijua nasimama kwa mtoto wangu. Bwana asifiwe. Dennis ni mtoto wangu wa kiroho na tuliachana akikuwa kijana. Bwana asifiwe. Na saa hii tuko pamoja. Tujawachana. Hata saa hii tunahesabu hii, tunahesabu Dhabina, tunasema tuko pamoja. Bwana asifiwe. Na ndio tulimaliza ibada kwetu mapema, tulifika hapa saa 7 bado, saa 7 na 20. Imagine tulimaliza na si tutikute kama iko kitu itatupita. Bwana asifiwe. Na ni kweli hakuna kitu imetupita. Ni kweli? Hakuna kitu imetupita. Kwa hivyo ninashukuru na ninasema asante. Kile ninaweza kusema, wachani nimwambie, nashukuru Bwana kwa sababu ukikuwa wewe pastor ukose kusikia uivu mwingine akiinuka, utainuliwa zaidi. Bwana asifiwe. Kwa sababu saa ile ninaona mtoto wangu, hebu kuja, akiinuka, mimi nasikia vizuri sana. Bwana asifiwe. Na hakuna kitu anafanyaga bila kuniuliza. Kwa sababu ya respect ya Bwana. Na tumekuwa na yeye mpaka hivyo amefika. Na nashukuru Bwana nikiona akiinuka.
Akiinuka akikuwa pastor, bishop, sasa ni bishop. Bwana asifiwe. Amenipita. Nilikuwa mwalimu yake lakini amenipita. Nashukuru kwa sababu mimi ni mzee na yeye ni kijana. Si afadhali kijana ainuliwe? Kwa sababu mzee atafika hapa hali ingine hapa na pondo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tukiachana nilikuwa nafikiri nilikuwa na miaka 50 na sasa niko na 83. Na Yesu ni Bwana. Kwa hivyo nikiona akiinuka nashukuru Bwana. Nashukuru Bwana sana. Na tujawashana. Hapana. Ninamuita mtoto wangu wa kiroho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa naona ako babo ingine hata mimi sijui. Na mimi nilikuwa najua na yeye hajui. Lakini akajua. Bwana asifiwe. Lakini sasa amenipita, ndasoma kwake. Bwana asifiwe. Sababu mapasta mengi na mabishop wako na uwivu wa kiroho sana. Lakini wacha nimwambie, ukikuwa na wivu wa kiroho utainuka na utaenda mbele, kwa sababu tunaitwa tuenee hapa na hapa. Kwa nini unafunga ule mwingine? Ha? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sifungi mtoto wangu, nampenda. Na ninampenda sana. Hakuniaibisha. Hakuniaibisha. Na ile tulifundishana hakuniaibisha, hata leo iko kwake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo washa tubarikishe hii kanisa. Ninasikia furaha ya ajabu kuona vile ameinuka. Oh my God. Nashukuru. Washa tuombe. Bwana Yesu, tunakuja mbele yako. Tunakwambia asante sana Bwana kwa vile pahali umefikisha Bishop. Bwana umemfikisha kiwango ingine. Bwana amesoma, ameenda hivi na hivi, na umemfikisha kiwango ingine mkubwa Bwana. Mimi kama mama yake ya kiroho nashukuru, nasema asante kwa vile umemuinua na kwa vile umemtendea. Aendelee na ainuke na ainuke na apanuke na apanuke. Ningeomba Bwana wa majeshi, hawa wameshikania nao Bwana, wakuwe kwa moja kiroho na kimwili, kwa sababu iko kiroho na kimwili. Bwana, wakuwe kwa moja na wakuwe wanatembea kwa moja, wakuwe njia moja na Bwana wapanuke na njia kubwa, wapanuke Bwana, na asikue Bwana mwingine anamchogoa. Tumekataa katika jina la Yesu. Tunafunga hiyo milango na Mathayo 18:18. Bwana, tunataka aende mbele, aende mbele mpaka Yesu urudi. Na tunaomba katika jina la Yesu Kristo, chochote Bwana anakuomba juu ya kanisa, Bwana ukamtendee. Tunabarikisha huu kanisa mkononi wako Bwana. Hebu kaendelee na ukaende mbele. Na Bwana acha wachoke hapa Bwana, wakanunue pahali yao Bwana, wapanuke na wapanuke Bwana. Tunafungulisha hiyo na Mathayo 18:18. Bwana anatuambia kile tutafungulia dunia hii, hata mbinguni inafunguliwa. Kwa hivyo tunafungulisha Bwana wa majeshi kupata pahali Bwana anunue ajenge. Tutashukuru na tunasema asante, na hiyo itafanyika kwa sababu ya nguvu zako na upendo wako na kuamini. Kuamini Bwana, kumbuka vile ulitufanya, hata tulifanya kama mchezo na tukafika pahali tumefika. Hata Bwana Bishop Dennis, hebu tunaomba katika jina la Yesu akainuke. Tunakataa kukua hapa, tunataka ainuke Bwana, tunataka Bwana, tunaomba umpatie mchanga wa ule unabarikiwa, kwa sababu iko mchanga ingine wa rana. Tumekataa aende kwa mchanga wa rana katika jina la Yesu. Tunaomba Bwana akaende mchanga wa Kipekee wa kubarikiwa na umebarikiwa, una rani ndio kaende mbele mpaka.